Super Kiwelo, mchezo umemalizika, umeweza kupata sare. Kwa mechi nyingi ambazo mmecheza na Simba hamkuweza kupata ushindi, lakini leo mmepata sare. Vipi mchezo kiujumla unazungumzaje?
Kwanza nishukuru Mungu, hizo sare unazosema wewe au kutofungwa, makocha wanakuwa wengine, sio mimi na Super Janza. Sisi ndio mechi yetu ya kwanza na Simba na nilisema hawezi kutufunga. Nilianza na Yanga, lakini makosa ya vijana wangu yalitukosti. Leo hii vile vile makosa kama yale yametukosti. Otherwise game tulikuwa tumemaliza kwa ushindi. Lakini kingine, mwamuzi huyu sijui ana nini na Mungu. Siku zote hawezi kucheza mechi yetu asitupe kadi zisizopungua 5. Na leo katupa na nyekundu. Kila siku Geita, Kagera, everywhere. Na hapa nyumbani kwetu amefanya hivyo hivyo leo mechi ya pili. Mimi huwaga silaumu mwamuzi, lakini kwenye hii nasema mwamuzi hayuko fair, aseme nini tumemkosea. Anatuonea sana. Tunakiri Simba timu kubwa, lakini hebu binadamu waende kwenye trend ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, Nyerere na Mandela wanapendwa dunia nzima, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu anaenda kwenye sheria ya watu wamekufa. Vipi Mwenyezi Mungu angekuwa ana upendeleo? Labda angechukua wendawazimu milioni 3 angewaacha Nyerere na Mandela, lakini kwa sababu kaenda kwenye sheria hawa watu wamefungwa. Ukubwa wa Simba umetukosti kwa kutuonea kwa kiasi kikubwa. Haiwezekani. Wakubali mwaka huu Yanga wamejipanga, wanatakiwa wawe mabingwa. Wao wakubaliane linalotokea, lakini sio kutaka kulazimisha ili kuwafikia Yanga. Haya, Mungu leo katupa draw ya kulazimisha. Wameachwa point 13 na Yanga, bado wanategemea Simba atakuwa bingwa. Naongea kwa uchungu kwa sababu tumeonewa sana na nyinyi mashahidi.
Sawa mwalimu, ukiachana na hayo ambayo umeyazungumza, tumeona mlikuwa mnawatangulia wao wanasawazisha. Pengine shida ilikuwa wapi kwenye ukuta wako kuhakikisha kwamba wanalinda lile bao ambalo mmeongoza kipindi cha kwanza na wakasawazisha, lakini pia kipindi cha pili mkaanza kuwafunga wao wakaja wakasawazisha?
Huo ndio mpira ulivyo. Maana na wewe ingebidi waulize Simba kwa nini tunaanza kufunga sisi halafu wao wanasawazisha. Mpira uchagui wakati gani wa kufunga au kufungwa. Umeelewa? Sisi tunachotaka kushinda. Ukifanya kosa utaadhibiwa. Wao wamefanya makosa, wameadhibiwa, na sisi tumefanya makosa, wametuadhibu. Lakini niseme tu Simba wanatakiwa wajifunze swala la cross. Siku zote hata kwenye mashindano ya kimataifa wanaocheza, goli za cross Simba wanafungwa sana. Na ndio maana wameruhusu magoli mawili ya kipuuzi. Ila mwamuzi hakuwa fair. Kama angekuwa fair, hii mechi leo tulikuwa tunashinda sisi.
Coach, kuna muda ulionekana kumkaripia hivi kijana wako Abdulaziz Makame Bui kwa kosa ambalo alifanya, alikaa na mpira eneo ambalo pengine wewe ulitaka aondoshe. Unadhani nini ilikuwa shida na kwa nini alifikiri vile?
Too much overconfidence kwenye mpira, hicho kitu hakitakiwi. Na kweli alifanya makosa ambayo tulikosa goli kama sio uimahiri wa goalkeeper. Lakini sehemu kama ile tunawaambia clear the ball, unajiweka kwenye self side, lakini kataa kuchezea, mwisho wa siku tumetaka kufunga. Lazima ni shout kumuonyesha kwamba alifanya kosa ili next time asirudie. Ingawa alitaka kushout kwangu, lakini baadaye alijiona amefanya kosa, ameomba msamaha, tumeendelea, maisha yameendelea, tumemaliza kwa sare ya 2-2, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Young Africans uliopita, winga wako Lusajo ambaye mlianza naye kipindi cha kwanza kama winga, lakini pia na Kichuya ambaye mmeanza naye kipindi cha kwanza kama winga, waliweza kudhibiti vizuri wale mabeki wa Simba wa pembeni ambao huwa ndio huaga wanaanzishaga mashambulizi na Simba kupata matokeo. Pengine mmefanya yani homework yenu mliifanyaje kugundua kwamba hawa Simba wana uimara zaidi katika sehemu ya pembeni na tuwatumie Lusajo pamoja na Kichuya?
Ya Simba usual wanacheza 3-5-2 na mimi muumini wa hiyo system. Kwa hiyo Simba ukiwa block Shabalala na Kapombe umeua timu. That's why uliweza kuona Bwalya na yule mchezaji wa Malawi anaitwa nani? Banda walikuwa wanacheza kwenye flank mbele. Kwa hiyo mipira yote anayopata center forward yule Mkongo anapiga ama kwa Banda, na inayotoka upande huku kushoto inapigwa upande wa kulia kwa nani? Kwa Kibu, ili waweze kushambulia, kwa sababu hawa wawili tulikuwa tumewafunga wasipate nafasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo niseme tulichokifanya tulikuwa tunakijua, that's why kimefunction.
Super Julio, kwa maana Simba wewe ni wapi kuelekea katika michuano ya kimataifa labda mwakani?
Wafanye mabadiliko ya timu, wachezaji wametumika sana, wanahitaji kufanya reshuffle ili waende wakafanya vizuri. Si wabaya, lakini sio kwa level ambayo wamezoea kuwa. Kwa hizi ligi za ndani wanaweza wakasumbua, lakini mimi kwa sababu nawajua, nilikuwa najua kabisa hawezi kutufunga hata wangekuwepo kila Nixon.
Mwembe wako wa uani kwa hiyo ulikuwa.